Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia. Iyo Mungu wetu ni Ebeneza, iyo kweli ni Ebeneza. Walitupangia tusimalize siku moja, wakatarajia tutamaliza miezi salama, kumbe Mungu atatuvukisha miaka salama. Iyo Mungu wetu ni Ebeneza. Magonjwa ilifika kutumaliza, alifikiria tutafika salama, kumbe Mungu ana mipango mema kwetu. Iyo kweli ni Ebeneza. Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia. Iyelelelelelelelele wetu ni Ebeneza, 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 Ebeneza. Iyo Mungu wetu ni Ebeneza, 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 Ebeneza. Mengi tuliona yakapita pita, tulifungiwa manyumbani, katupa chakula, hata kazi hatukufanya, katupea pesa. Tulishindwa kujikinga, katulinda. Mama iyo.
Haleluya! Haleluya! Nje wote waingie sasa, sababu sisi ambao tuko ndani tulinde utaratibu mzuri na tusimame tuanze kwa maombi, sababu Mungu mbele. Ambao wana wako wamekwenda kuhitimu chuo kikuu na umekuwa pamoja nao katika programu zote. Tunakuhitaji, tunaendelea kukualika na kukuasanti kwa yote ambayo umefanya. Jina lako lipewe sifa, jina lako litukuzwe kwa matendo yako ya ajabu ambayo yameendelea kutuonekania. Upewe sifa, utukuzwe, uhimidiwe, sababu unaonekana kuwa Alfa na pia kuthibitisha kuwa Omega. Utukuzwe Bwana. Sasa tunakuwa hapa kuanza tena programu hii. Tunakualika tena uanze pamoja nasi katika mpango wa siku ya leo. Uwepo wako na ushirika wa Roho Mtakatifu uendelee kutuonekania katika mambo yote. Nuru yako endelee kutuangazia na Roho wako Mtakatifu endelee kutawala mpango huu wa mchana wa leo. Tunachokwenda kupinga ni kila mipango kinyume na mapenzi yako, nguvu za giza na mamlaka ya shetani isingelipata nafasi mahali hapa kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Asante sababu utaendelea kutamalaki kama vile alfa ya programu hii na omega kwa mwisho wa mpango huu wa siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo. Tushangilie sote kwa ajili ya shangilia zaidi ya kawaida kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo.
Tutembee haraka, tutatembea haraka. Neno la kweli la siku linasema, sikia baragumu linatuita. Si.
Shahada ambazo watakwenda kuzipokea. Ni siku ya kula na kunywa. Nadhani ng'ombe tayari wako napiga ile miguu, mimi nitabeba njoo kichwa. Kipande ya kichwa utanipatia kichwa ama kipande? Haleluya. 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 Acha tumwache baba yetu Olivier kuongoza vipindi ambavyo vinasalia, na Mungu atubariki sote.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ya leo tunafurahi. Amen, amen. Kama vile mmesikia kwa majina, naitwa kwa jina la Olivier Josue Zirumana. Nimekuwa baba wa mke moja na watoto wa sita. Vile vile nimekuwa pastor, pia nimekuwa mwalimu wa Biblia kwa Afrika hii ya Mashariki, yaani Kongo, Burundi, Kenya, Tanzania, Rwanda, karibu nchi 7 ndizo nimefanya huduma hii ya kufundisha wa pastere na watumishi mbalimbali. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu amenijalia neema kuwa mahali hapa Kyaka. Nawaza safari ya Kyaka tangu tumeanza ni safari ndefu kabisa. Kwa maana hii hawa ambao wamemaliza wanafunzi ndio wamemaliza kwa hatua ya pili, kwa sababu wa kwanza tayari tumemaliza diplome na bachelor, wanafunzi wote wa Sweswe na ingine mazone, na hao ambao wamekuwa mahali hapa ni wanafunzi ambao wamemaliza kwa centre ya Bukere, wamemaliza bachelor pia. Jina la Bwana libarikiwe. Wanafunzi hawa walianza tangu tulipoanza, tulianza 49 ndio wale ambao walimaliza diplome, na kwa mwisho tunamaliza bachelor tukiwa na wanafunzi karibu 35. Tunaweza shangilia Bwana. Tunakuwa na wanafunzi wengine ambao wamemaliza programu ya master, nawaza mnawaona pale. Wamemaliza karibu wanafunzi 15, lakini pale tunaona tuko na watano kwa sababu kuna wale wengine ambao tayari tuliwafanyia kolasio wengine sehemu, na kuna wale ambao walizuilika kama vile tunaona ndugu yetu mmoja yuko pale, na wengine tayari tumekwisha kuwafanyia kolasio pia. Jina la Bwana libarikiwe. Basi mbele tuingie kwa vipindi yetu, tutaenda soma neno la Mungu ya kufungula programu hii, na baada ya neno la Mungu tutaingia ku defense. Nyuma defense tutafanya pia collation. Ni vile ndio tutatembea. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani tutafundisha neno ya kufungula tu ibada ama mkutano wetu ya leo. Baada ya neno tutaingia ku defense. Nyuma ya defense tutaingia mara moja ku collation na vipindi vingine vitafata. Jina la Bwana libarikiwe. Ya sura 4 na mstari wake wa 6, Biblia inasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Tutakuwa na somo kidogo ambayo inasema juu ya maarifa ama kupenda maarifa. Kitabu hiki kile tunasoma kia Hosea ni kitabu ambacho kimeandikwa na Hosea. Kama vile tunajua kwamba Hosea aliitwa nabii wa upendo. Hosea huyu ameandika kitabu hiki katika mwaka ule wa 715 hadi 710. Hosea huyu alikuwa ni nabii ambaye alichipuka kipindi cha kabla Israeli haijagawanyika. Tunakumbuka ya kwamba Na iligawanyika katika vipande viwili. Na Hosea huu wakati anapochipuka huu katika kipindi kile, Hosea anaanza kutabiri, na katika kutabiri kwa wakati ule Israeli ilikuwa na shida kubwa sana, na miongoni ya shida ambayo Israeli ambayo ilikuwa nayo, watu walikataa maarifa. Na katika watu kukataa maarifa, ndipo sasa pale Biblia inasema Hosea huyu Mungu amemchipua, na katika kumchipua anaanza tabiri kwa ajili ya Israeli. Anasema kwamba watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa. Ni watumishi wa Mungu, lakini mara na mara wanakataa kusoma masomo ya Biblia. Mungu hajawahi kupenda watu ambao wamekataa maarifa. Watumishi wote ambao wamekataa maarifa, Mungu hajawahi kuwapenda. Sura ya Mungu au kinachofurahisha Mungu ni wakati mtumishi anasoma. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati tunasema maarifa, maarifa inakuja wakati mtu anapata ujuzi ya elimu, ama elimu ndiyo inaleta maarifa. Hawezi pata maarifa pasipo kwanza kusoma.
Jina la Bwana libarikiwe. Najua utanifuata hapa vizuri.
Maarifa ni nini? Maarifa ni kujua sana, ama maarifa ni elimu ambayo unasoma, na katika kusoma unafanyika kujua, na wakati unajua ndio tunaita maarifa.
Na ukisoma Kiswahili ya Kongo banaita ni kujua. Aseme watu wangu wanaangamia kwa sababu hawajue. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Sasa elimu ni mafundisho, elimu ni malezi, elimu mara na mara ndio inazala kitu ambacho tunaita maarifa.
Jina la Bwana libarikiwe. Unajua, tukiangalia katika Biblia
utaona kusoma
haikuanza leo. Jina la Bwana libarikiwe.
Tuangalie hata meme hata Samueli. Samueli anaanzisha chuo cha manabii, ilibidi manabii wasome pia. Utaona Samueli alipofungula chuo cha manabii na wanabii walianza kusoma.
Wakati tunasema chuo cha manabii, sio kama kwa leo. Huko unaona pale Kampala tunakuwa na chuo za manabii na watu wako wanafundishana kusema kwa lugha. Sio kusema kama ile ndio Samueli alifanya.
Hapana, Samueli aliwafunza, aliwaimarisha, aliwasaidia na mpaka wakawa wanabii ambao wanakamilika.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kwa kipindi kile cha Samueli ndio wanabii walianza. Ndio ilikuwa ni kipindi cha wanabii wanaanza, na tunaona Samueli kabisa alikuwa ni nabii wa kwanza kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen.
Sasa elimu iko jambo nzuri sana kwa watumishi. Leo kunaona ndani ya makanisa muna mambo mengi sana inashangaza.
Ni kwa sababu tu nini? Kukosa elimu kwa watumishi. Unaona mchungaji walimwombea mbele ya kusoma, mtu alimwombea kuwa evangeliste, kuwa pastere, mtu ni profete bila kusoma.
Na sasa ile mara mingi inaleta maherezi mingi ndani ya kanisa, kwa maana elimu inaleta mabadiliko ndani ya maisha ya Mkristo.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana utaona Mungu akutumika na watu ambao hawakusoma.
Ukiangalia wote ambao Mungu alitumika nao ni wale ambao walisoma, na wale ambao kusoma zaidi sana Mungu akutumika nao zaidi sana.
Acha niwapeleke maandiko.
Angalia Musa. Mungu alikuwa na mpango ya Musa na ilibidi Musa asome. Ndio maana utaona kwamba Musa Kulogotwa kwa mfalme Farao ilikuwa ni Mungu tu alipenda vile, kwa sababu alipenda Musa apate kule elimu, kwa sababu Musa anakuwa na misio na Mungu. Siku moja ataongoza taifa la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana uliona Musa analogotwa kule kwa Farao. Musa alikaa kwa Farao miaka 40, na katika miaka 40 alikala kusoma, na katika kusoma Mungu aliona Musa sasa anaenea, acha sasa nianze misio pamoja na yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona wakina Andrea walitembea na Yesu, tunaona wakina Petro walitembea na Yesu, tunaona wakina Mathayo walitembea na Yesu, lakini wale wote Mungu hakuwatumia zaidi kuliko jinsi alivyotumia huo ambao tunaita Paulo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Problemu ya watumishi wengi, unaona bamingi wanajiita ni baapotre, wengine wanajiita ni maaskofu, wengine wanajiita ni maana wanajipa majina makubwa, lakini ukiangalia hawana masomo, hawakusoma. Na kama mtu asome, jua ya kwamba anakuwa na maerezi mingi sana kabisa, utakuwa na maerezi. Nakumbuka nilikuwa hapa jana kule Bunia na nilikuwa na auditoire karibu ya banafunzi zaidi ya karibu sana, lakini sana angalia ku liste de présence naona wote ni ba apôtre, ba bishop, ba prophète bakubwa. Nikauliza wanafunzi sasa, nyi wote ni ba apôtre? Lakini sasa utaangalia wale wanafunzi sasa, ukiangalia niveau zao vile wanajiita ni ba apôtre, utashangala sana, na ile sala inaleta shida sana. Najua mko wa kiroho mtasema Roho Mtakatifu ndio mwalimu, si vile kama nasema ndio inakuwa jinsi yenyewe wanasema wale wenyewe hawakupenda kusoma masomo ya Biblia. Niseme hivi, Roho Mtakatifu iko nguvu sana atumikishe mtu zaidi na kwenda kwa masomo ya Biblia. Mtanielewa vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kuna mambo ambayo kama kuenda kwa masomo ya Biblia utakuwa na malimite fulani fulani. Ila profeta alileta kanisa yote. Kama leo mtaki kukamata picha, kama wataki picha na Mtakatifu Mungu.
Muko mnacheza, muko mnacheza, muko mnacheza. Eh.
Lord has done it. Finally, finally, finally. The Lord has done it all.
Niaba ya uongozi wengine ambaye waliweza
I said the Lord has done it all.
kusimama, kwa huyu ambaye anasimama kwa
The Lord has done it all.
Asante sana, tunaona tukiwa pamoja na wao na kisha kusoma tuweze kumkabidhi mzee wamechanga na kuweza kuchukua hotuba ya sikukuu ya kumaliza masomo ya Biblia, graduation day, level ya lisansi au bachelor level. Bukere tarehe 26 mwezi ya 7 mwaka 2025. Mheshimiwa Prof. Dr. Olivier Bizimana akiwa mwakilishi wa mwenyekiti wa chuo kikuu cha masomo Bible Training for God's Servants BTGS huko USA. Mheshimiwa Rwasitu Kyaka II Settlement, Mheshimiwa Reverend Overseer wa Umoja wa Makanisa Keila Fellowship of Born Again Churches Kyaka II Settlement, Waheshimiwa Rwasitu Bukere Zone, Rwasi 1 Bukere A and B, waalikwa wote kwa jumla, wanafunzi wapendwa. Tunayo shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametulinda pia kutuwezesha kwa kazi hii ya masomo tangu tuanze programu hii bachelor level hadi kufikia siku ya leo kuhitimisha masomo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Come and see what the Lord has done, no. Come and see what the Lord has done, no. Come and see what the Lord is doing. Eyes have not seen, ears have not heard.
Zawadi ambayo umenipa ninaipokea na nitaipeleka nyumbani, najua mama atafurahi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na pamoja na ile nashukuru kwa muda wote ambao tulikuwa pamoja. Kwa kweli mlinitia moyo, mlikuwa washujaa sana. Unajua hii safari tulianza kwa shida, lakini Mungu ametujalia neema tunaimaliza. Shi wote tunasema jina la Bwana lipewe sifa.
I said the Lord has done it all. The Lord has done it all. I
Jina lenye kutupa mamlaka, jina lenye kuokoa, jina la Yesu Kristo lililo kuu juu ya majina yote.
testify.
Tumekuita katika mianzo ya programu hii uonekane kama vile Alfa, na pia tunashukuru sababu umekuwa Omega kwa mwisho wa programu tena hii. Upewe sifa Bwana kwa kazi yote ambayo imefanyika mahali hapa, ikitendeka chini ya uwezo wako, chini ya uongozi wako, chini ya nguvu zako.